Uchunguzi unaoendelea kufuatia shambulizi la kigaidi la 14 Riverside Drive umebainisha kwamba Mukhtar Ibrahim, ambaye ni imamu msaidizi mjini Mandera, alisaidia mmoja wa magaidi kusafiri kutoka Mandera hadi hapa jijini Nairobi.
Wakati huo huo, mama yake Ali Salim Gichunge amewaelezea wapelelezi kwamba mara yake ya mwisho kuwasiliana na mtoto wake ilikuwa ni mwaka 2016 baada ya gaidi huyo kutoweka mwaka 2014. Mwanahabari wetu Seth Olale ana uketo wa taarifa hiyo.
Habari zaidi zinaendelea kuchipuka kuhusu waliohusika katika mpango na shambulio la kigaidi la 14 Riverside Complex wiki iliyopita. Mukhtar Ibrahim, raia wa Kenya ambaye ni mwenyeji wa Mandera, na vilevile imamu msaidizi Sheikh Mohamed Omar ni mmoja wa washukiwa wanne ambao walifikishwa mahakamani hiyo jana kufuatia shambulizi la 14 Riverside Complex. Polisi wanaamini kwamba Mukhtar aliwasiliana na kusaidia kumsafirisha mmoja wa magaidi kutoka Mandera hadi jijini Nairobi kutekeleza uhalifu huo. Aidha, Mukhtar ambaye alikamatwa karibu na msikiti wa Jamia mjini Mandera anaaminika kusajili vijana katika mafunzo itikadi kali. Wapelelezi wamebainisha kwamba Mukhtar amekuwa akiwasiliana na watu wengine nchini Somalia. Mshukiwa wa pili kwa jina Isaac Hussein na ambaye ni raia wa Ethiopia alikamatwa pamoja na Mukhtar akidai kwamba yeye ni mwanafunzi wa Quran. Polisi wanajaribu kubainisha zaidi uhusiano uliopo kati ya Isaac na Mukhtar. Sakina Mariam Abdalla ni mamake Ali Salim Gichunge ambaye alizaliwa tarehe 30 Disemba mwaka wa 92. Sakina anadai kwamba mwanawe alitoweka mwaka 2014 na aliwasiliana naye mwaka wa 2016 wakati mwanawe alimweleza kwamba amepata ufadhili wa kusomea mafunzo ya kidini mjini Mogadishu nchini Somalia. Aidha, Sakina alieleza polisi kuwa aliona picha za mwanawe mitandaoni baada ya shambulizi la kigaidi la Riverside. Wakati huo huo, hakujakuwa na maelezo ya kina kumhusu mshukiwa wa nne George Ndung'u ambaye vilevile alishtakiwa pamoja na Mukhtar, Isaac na Sakina. Kulingana na kitengo maalum cha polisi cha kukabiliana na ugaidi ATPU, washukiwa wote ambao walifikishwa mahakamani hiyo jana wana kesi ya kujibu, kwani imebainika kwamba walihusika katika shambulio la kigaidi la Riverside. Seth Olale, NTV, Nairobi.